Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wenyeji wetu ambao ni TanTrade kwa kuturuhusu tuweze kutoa ufadhili, kwa sababu unaweza ukawa na ufadhili lakini ukakataliwa, lakini sisi TanTrade wameupokea ufadhili wetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kupokea ufadhili wetu. Sisi ni bodi ya michezo ya kubahatisha ama Gaming Board of Tanzania. Tunasimamia michezo ya kubahatisha. Iko michezo ya aina mbalimbali ambayo naamini pengine baadhi ya waandishi wa habari mtakuwa pengine ni washiriki, kwa hasa hasa michezo ya sport betting ambayo sasa hivi imepata umaarufu mkubwa sana. Sisi bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania, wajibu wetu mkubwa ni kusimamia sekta hii, lakini tuna wajibu wa kuwalinda jamii na hasa watoto. Tuna kampeni ambayo tunamlinda mtoto wa Tanzania kwamba asishiriki michezo ya kubahatisha mpaka awe amefikisha miaka 18. Hiyo ndo kauli mbiu yetu ambayo tunahamasisha sana. Lakini tukaona sambamba na kufanya hivyo vile vile tuchukue fursa hii kushirikiana na wenzetu TanTrade katika kampeni yao ya kwamba pasipo maambukizo ya corona tudhibiti. Kwa hiyo tumejivika mashati mawili. Moja, tunawalinda watoto kwa maana ya kimaadili, lakini tumeona tuchukue jukumu hili la kuilinda jamii kwa maana isiambukizwe na ugonjwa wa corona. Ugonjwa wa corona tunajua upo na ni hatari, unaua na una madhara mengi. Kwa hiyo sisi kama Gaming Board tumeguswa sana, tukaona tutumie fursa hii ya kusaidiana wenzetu wadau mbalimbali ambao wadau wetu wakubwa ni TanTrade, lakini pamoja na jamii, ili tuhusike katika kwa njia moja ama nyingine kukabiliana na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo tumeleta vifaa vichache, sio vingi sana, havitaweza kukidhi mahitaji ya jamii kubwa itakayokuja hapa, lakini tunafikiri tutaacha alama fulani katika maonesho haya, kwa maana ya kwamba watu wetu wanaweza wasipate maambukizi kama vifaa hivi vitatumika ipasavyo. Kwa hiyo nichukue tena wasaa huu kuwashukuru waandaaji wa TanTrade, lakini na Watanzania kwa ujumla waikumbatie kampeni yetu ya kutowaruhusu vijana, watoto wadogo kushiriki michezo hiyo. Tunajua ni burudani, watoto wangependa kushiriki, lakini wasubiri muda wao. Muda utakapofika miaka 18 wataweza kushiriki na kuburudika kama ilivyo kwa watu wazima. Kwa hiyo niwachukue fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla. Watembelee maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba, wasio na wasiwasi wa corona. Tumeleta vifaa, watapata sanitizer, watanawa.
Tunashukuru sana kwa hii bodi ya michezo ya kubahatisha kutuletea msaada huu hapa. Kama unavyofahamu, serikali imetuagiza kuandaa maonyesho haya kwa kupitia mwongozo maalum wa Wizara ya Afya kuhakikisha tunawalinda watembeleaji na maambukizi ya corona. Kupitia hilo, Gaming Board wameona kuna umuhimu wa kufanya hivyo, na sisi wametuletea katika wakati mwafaka ambapo tunahitaji vifaa hivyo. Kwa hiyo hawa ndugu zetu tunawashukuru sana. Napenda kuambia walioko nyumbani ambao bado hawajaja kwenye maonyesho waje, afya zao zinalindwa na watembeleaji wanalindwa, na jukumu lao kama Gaming Board na sisi kama TanTrade kuwalinda watembeleaji.